Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Alhamdulillahi rabbil izzati salam, almu'minu almuhaiminu alallam, dhu rahmati al'ala al'azu tam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake kitukufu chake Allah tabaraka wa taala pale Allah subhana aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa rafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama mada katika kipindi changu leo hii kina mada yangu tunaita naqsi hormonul estrogen. Naqsi hormonul estrogen, yani mtu kupungukiwa na homoni ya estrogen, mwanamama kupungukiwa na homoni ya estrogen, au mwanamama homoni zake za estrogen zimeparaganyika. Nini suluhisho? Biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ndio nitaliongelea hilo insha Allah kwa huruma yake subhanahu wa subhana, mimi na wewe liweze kutufaa katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Lakini kabla sijaendelea, kwanza nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na lile zuri litakapotoka basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, naqsi hormonat au hormonul estrogen, kupungukiwa kwa homoni ya estrogen kwa mwanamama. Na hapa nitaanza kumnukuu mwanachuoni namna anavyoeleza. Anasema hormonul estrogen huwa hormonul unthawi alladhi yatimu ifrazihi min almabidain. Anasema homoni ya estrogen ni homoni ya kike, homoni ambayo inayoanzia au inayotokelezea katika mifuko miwili ya mayai ya uzalishaji mayai katika system ya kizazi cha mwanamama. Wa huwa mas'ulu بشكل رئيسي عن الصفات الجنسية والأنثوي. Asema ni homoni ambayo ndiyo iliyobeba dhamana ya kuweza kuweka sifatul jinsi, yani sifa ya jinsia ya kike, yani ili mwanamke akae katika ile hadhi na muonekano uliokuwa mzuri wa kike, basi ni ile homoni ya estrogen. Ili mwanamke aweze, yani hata kama wewe ukitazama tu unajua yule ni mwanamke. Maana yake kilichokunyambulisha kwamba yule ni mwanamke ni yale muonekano na maumbile yake ya kike, na yale maumbile ya kike ya muonekano wake yametengenezwa na kitu kinachoitwa estrogen, ambayo ni hormone ambayo ndio inaenda kutengeneza maumbile ya kike katika hali ya namna hiyo. Na ndio maana utaona wale ambao wengine katika udogo wao mpaka wanakuwa hormone zao za estrogen zimepungua, umbile lake unaweza kusema ni mwanamume, kumbe ni mwanamke. Yani ndivyo hivyo iko katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mwanawazuoni anasema hiyo ni homoni ambayo inaweka jinsia ya kike kuonekana hii ni jinsia ya kike, na ile kuonekana ule unthawi, yani ule uke wenyewe, yani mwanamke uweze kuonekana. Kahajmi thadi, mfano akasema kama vile ukuaji wa matiti, yani ni kazi ambayo inatengenezwa kwa nguvu zote kutokana na homoni ya estrogen. Lakini pia wa hajmi idhami alhaud, lakini pia ukuaji wa mifupa ya nyonga hii hapa katika nyonga na kadhalika, yani ili kumweka ile shape ya kike mwanamke aweze kuonekana ni kutokana na Mwenyezi Mungu kumjalia mwanamke kuwa na homoni ya kike inaitwa estrogen. Fasubhana man khalaqa, subhana man khalaqa, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba. Lakini wanawazuoni wanaendelea kusema, anasema wanasabatun duhunu jismi Kama lahu duru muhamme fi sihhati duratu shahriya wa tandhimiha. Lakini pia homoni ya kike ambayo ni ya estrogen ni homoni ambayo ndiyo inaenda kutengeneza ule umafuta mafuta, ule kunonanona kwa mwanamke. Yani mwanamke anatakiwa awe amenonanona, mwanamke anatakiwa awe laini laini. Ni tofauti na mwanamume. Hata ukimgusa mwanamume na ukimgusa mwanamke unaona kama kuna utofauti hapa. Kinachotenganisha ni homoni hii ya estrogen. Lakini pia si tu hivyo, bali hii homoni ya estrogen ni kitu muhimu sana katika afya ya mwanamke na kupata na ule mzunguko wa duratu shaharia, ule mzunguko wa period yake mwanamke, ili iweze kukaa vizuri, bado mwanamke huyu anahitaji kuwa na homoni ya estrogen iliyokamilika katika mwili wake. Sasa basi, mwanachuoni anaendelea kusema wakadhalika yusaidu bishakli raisiyi fi namwi janini wa tatwirihi. Lakini pia homoni ya estrogen inafanya kazi ya kuweza kukikuza kiumbe kilichoko katika tumbo la mwanamama. Yaani mwanamama anapokuwa na ujauzito, pia homoni ya estrogen inafanya kazi ya kukikuza pia kukirutubisha kile kiumbe, lakini pia kukikuza vile vile kile kiumbe. Wa khasaisi nuumati albasharia, lakini pia kutengeneza ngozi ya mwanamama iwe laini, iwe softi, itofautiane na mwanamume. Ni kwa sababu mwanamke ana homoni yake ya kike peke yake inamhusu, na homoni hiyo haipatikani kwa mwanamume kwa wingi zaidi kama ilivyo kwa mwanamke. Mwanamke ana asilimia 95 ya homoni ya estrogen kuliko mwanamume. Mwanamume ana asilimia 5 tu ya homoni hiyo. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo mwanamke atakuwa na ule umuonekano wa kijinsia yake halisi ya uke. Hapa tumeanza kwanza eneo hili, tumeanza kwanza tutambue nini kitu tunachokizungumzia ni kitu gani. Tunazungumzia homoni ya kike, estrogen. Nakumbuka mama yangu, pengine ushawahi kwenda sehemu ukaambiwa homoni zako zimeparaganyika. Ukafika pahala ukaambiwa inatakiwa ufanyiwe hormone balance, Yani zikae zitulie, yani ili uweze kupata ujauzito, au ili uweze kupata period yako vizuri, au ili kizazi chako kipate kiondokane na matatizo kadha wa kadha. Ni kwa sababu ya hormone ya estrogen. Na leo ndiyo hilo ninalolizungumzia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Nisikilize kwa sababu ni kitu muhimu sana katika maisha yako mama yangu wewe. Mwanachuoni anasema aradhi naqsil estrogen. Utajijuaje mama yangu kama umepungukiwa homoni ya estrogen? Wapo walioambiwa kwamba homoni zimepungua, homoni zimeparaganyika, homoni zako haziko vizuri. Sasa unajijuaje kama homoni zako haziko vizuri, zimeparaganyika? Unajitambuaje? Wana wazuoni wanaanza kwa kusema hivi: tadhhiru ala almar'ati aladida min al'arad fi halati huduthi naqsi fi intaji hormon al-estrogen wa minha ma yali. Nasema itadhihiri kwa mwanamke mambo mengi sana ambayo ndiyo dalili yake yeye kujitambua kwamba homoni zake haziko sawa katika hali hizi zinazokuja za kupungukiwa kwa homoni ya estrogen. Yani dalili hizi zinazokuja nitakazokueleza mama yangu ndizo dalili zitakazokujulisha kwamba we homoni zako zimeparaganyika au mwili wako hauzalishi homoni zako za kike. Ndizo ambazo zinazokupelekea pengine unakosa ujauzito, pengine periodi zako haziko vizuri, au unaingia periodi muda mrefu, au umekosa periodi kabisa, au maumivu ya kizazi na kadhalika. Moja ya sababu ni hizi za kupungukiwa kwa homoni ya estrogen. Nisikilize, na kabla ya kukwambia hizo, ndio maana na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala nikakuletea dawa hii inaitwa hormone. Naambie tu Shekh Khamisi, nataka dawa ya hormone. Nimeiandaa hii hapa, ni dawa ya unga, mashallah barakallah, ukitumia ni nzuri sana, inaenda kujenga homoni zako vizuri kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sasa unajijuaje kwamba homoni zako zimeparaganyika? Mwana wa zuoni anasema taabu shadid, ni mama kuwa na tabu nyingi, yani kuchoka sana, yani wa adami qudratin ala naumi bishaklin jayyid, na kukosa usingizi katika hali inayotakiwa. Ukijiona katika hali ya namna hiyo, jua homoni yako za kike haziko sawa au zimeparaganyika au mwili wako hauzalishi homoni. Kwa hiyo unatakiwa upate dawa kama hii. Niambie Shekh Hamisi, nataka homoni, na mimi nitakupa. Lakini pia dalili nyingine ya pili mwanachuoni anayeelezea anasema fuqudanu tarkizi wa qudratin ala amali muhammi alyawmiya, ni kukosa uwezo wa utendaji kazi. Yaani mama inafikia siku anakosa kabisa ile ari na hamasa ya utendaji wake kazi. Siku moja, siku mbili, siku tatu anajikuta yuko ovyo ovyo tu, yani haoni umuhimu wa kufanya kazi, yani amechoka choka tu, amekuwa tabu tabu, yani vitu vya namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kuonyesha mwili wako homoni zako zimeparaganyika, homoni haziko katika hormone balance, lakini pia homoni zako pengine mwili wako hauzalishi homoni jinsi zinavyotakiwa. Ili kuweka sawa ni homoni zako ni kupata dawa hii inaitwa Hormones. Niambie Shekh Hamisi, nataka hormones. Lakini dalili nyingine ya tatu mwanawazuoni anasema hafiqanu qalbi, ni yale mapigo ya moyo kuwa yamezidi, yani mapigo ya moyo kuzidi, wa taaruqu laili, na kupata kutokwa damu, kutokwa jasho sana wakati wa usiku, wa shuuru bilbardi, na wakati mwingine kuhisi baridi kali sana nyakati za usiku. Ukiona dalili hizi ninazokueleza, jua homoni zako zimekuwa ni ndogo sana sana sana. Hata wewe ambaye ulishawahi kuelezwa kwamba homoni zako zimeparaganyika, hebu angalia dalili hizi, utakuja kuniambia kwamba hazikosekani kupatikana kwako. Lakini pia mwana wa zuoni akaendelea kuelezea akasema imkaniyatul iktisab alwazni zaid, lakini pia kuna uwezekano pia wa mwanamama huyu kuwa ana uzani uliozidi, uzani au uzito uliozidi, yaani ukajikuta tu unatutumuka tu unavimba tu unanenepa tu ovyo ovyo. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuweza kupata, yani unene mwingi unaweza kupunguza homoni zako katika mwili wako. Na ili kuweka vizuri homoni zako ni kupata dawa hii inaitwa hormone. Lakini kitu kingine mwanachuoni amechokielezea anasema jafafu gildi wal mahbali wa qillatu raghbatul jinsi. Mwanachuoni anasema ni kuweza kujikuta kwamba ngozi yako inanyauka, yani unajiona ngozi yako haiko katika ile ngozi ya kike. Kumbuka tumeeleza hapo mwanzo kwamba homoni ya estrogen, moja ya kazi yake inayofanya katika mwili wako mama yangu ni kufanya mwili wako uwe laini, ngozi yako iwe ni laini. Yani hata mtu akikugusa anajua huu mwili nilougusa ni mwili wa kike. Sasa ikiwa kama ngozi yako, mwili wako umenyauka, utajulikana ni mwanamume, kumbe we ni wa kike. Sasa ukiona ngozi yako inanyauka, lakini pia ukavu unaopatikana katika mlango wa sehemu za siri, ukawa unapata hata maumivu wakati wa makutano wewe na mwenza wako, ukawa unajisikia maumivu makali na ukawa una hupendelei jambo la raghbatul jinsi, yani kufanya tendo la ndoa, basi jua hiyo ni tatizo inayosababishwa na upungufu wa homoni katika mwili wako. Kinachotakiwa uende kuzalisha homoni zako vizuri na uziweke ziwe katika mustawa unaotakiwa, ili uweze kurudia katika ndoa yako vizuri, uweze kusherekea jambo lako la tendo la ndoa, lakini pia sehemu zako za siri ziwe katika standard nzuri ya mwanamama anayetakiwa, lakini pia vile vile uwe na ngozi iliyokuwa nzuri yenye mvuto, hata yani uwe na mvuto, hata mume wako uwe unamvutia. Sio mume tena awe amekuwa mara ya kwanza amekuona vizuri, leo hii umebadilika, umekuwa hovyo hovyo tu. Hapana, isiwe namna hiyo, kwa sababu hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema mke mzuri ni yule ambaye ukimtazama mwenyewe unafurahi. Sasa kama umenyauka nani inakuwaje? Kwa hiyo wewe mama yangu jitahidi upate dawa hii inaitwa hormones, na hata wewe baba pia, kama mama yuko katika hali ya namna hiyo, mtafutie dawa hii ya hormone ili aweze kukaa sawa. Usifikirie kwamba kumpa mafuta ya Vaseline ndiyo anaweza karudisha ngozi yake ikawa vizuri, la, bali tatizo ni hormone zake ndizo zinazopelekea mwili wake kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini mwanawazuoni anaendelea kusema sababu nyingine, anasema alamul mafasil wasudai. Mama anapokosa homoni zake vizuri, mwili wake unapokuwa hauzalishi homoni zake vizuri, homoni zake mwanamke zinapokuwa zimeparaganyika, atakuwa na dalili hii. Anasema alamul mafasil, atakuwa na maumivu ya viungo wasudai, na atakuwa anapatapata sana maumivu ya kichwa. Hiyo ni dalili ya kumtambulisha mama huyu kwamba homoni zake pia haziko sawa. Ama kitu kingine tunasema tihabatul mahbali wal mathana wal iktiab shadidi wa dha'f al adhami. Mwanamke atakutana na tatizo lingine ya tihabatul mahbal, maumivu makali sehemu za siri.
Atakuwa na matatizo ya maumivu sehemu za siri na maumivu katika kibofu cha mkojo mama huyu. Lakini pia atakumbana na kitu kinachoitwa msongo wa mawazo uliokuwa mkubwa wa dhaifu al-adhami, lakini pia atakuwa na udhaifu sana wa mifupa. Mifupa yake itakuwa na matatizo makubwa sana katika mwili wake. Jitahidi mama yangu ili kuyaondosha yote hayo, na dalili hizo kama unaziona ni dalili zinazokuelezea ya kwamba homoni zako kwako haziko sawa. Ili kuondosha tatizo hilo, jipatie dawa hii inaitwa Hormones. Biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atatuongoza sote kwa upamoja wetu. Mwanawazuoni akasema sasa, asbabu naqsil estrogen, ni sababu zipi zinazopelekea mama akose homoni ya estrogen? Hivi ulishapata kujiuliza kwa nini homoni zako zimeparaganyika? Hivi ushapata kujiuliza hivi kwa nini wewe huna homoni za kike? Ni kwa nini? Sababu ni hizi hapa, na wewe ziangalie sababu hizo, kama zilishawahi kutokea au unazo, basi achana nazo ili usiweze kupatwa na tatizo hilo, kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwanachuoni anasema hunaka aladida min alasbabi almuudiyati ila inkhifadhi hormonu alustrojina. Anasema zipo sababu nyingi sana ambazo zinazopelekea upungufu wa homoni ya estrogen au kuparaganyika kwa homoni ya estrogen kwa mwanamama. Sababu hizo ni zipi? Ya kwanza ni hii hapa, alisabati bi ba'dhi al-amradi fi al-mabayid, ni mama kuwa alishawahi kupatwa na maradhi katika mfuko wa kuzalisha mayai. Kama mama ashawahi kupata maradhi hayo katika mfuko wa mayai, atambue ya kwamba si tu kwamba ametibia tatizo lile, bali kuna tatizo lingine nalo lilijitokeza kwa sababu tu ya mfuko wa mayai kupatwa tatizo, nalo ni kupungukiwa kwa homoni ya estrogen. Hapo inatakiwa upate dawa yake. Hii hapa inaitwa homoni ya estrogen. Niambie Shekh Hamisi, nataka homoni, na mimi nitakupa homoni ambayo ni hii. Ama sababu nyingine inayopelekea mama kukosa homoni ya estrogen, homoni ya kike, anasema kakusuru amalul mabayid watakyis, ni kupungukiwa uzalishaji wa mayai. Hizi ni sababu, kupungukiwa mayai, lakini pia kusinyaa kwa ule mfuko wa mayai. Kumbuka kwamba hapo mwanzo tumeona kwamba mfuko wa mayai ni moja ya sehemu ambapo panapozalika homoni ya estrogen. Sasa ikiwa kwamba mfuko wa mayai nao umepata matatizo, maana yake homoni ya estrogen haiwezi kuzalika. Na kama homoni ya estrogen haiwezi kuzalika, maana yake mama huyu ataenda kupatwa mitihani kadha wa kadha kama hiyo niliyoweza kuieleza. Na hivyo suluhisho, naambie Shekh Hamisi nataka hormones, na mimi nitakupa hormone ambayo ni hii hapa. Lakini kitu kingine mwanachuoni anachokielezea, anasema sababu nyingine al-ijhad walwilad waridaati tabi'i. Mwanachuoni anasema sababu nyingine ya kupungukiwa homoni ya estrogen ni al-jihad, yani mwanamke ambaye aliyeporomosha mimba, mwanamke aliyeharibu mimba. Huyu mwanamke baada ya kuwa amepatwa na tatizo hilo la kuporomosha mimba, si tu atabakia hivyo, bali mwanamke huyu atapatwa na tatizo lingine ambalo ni kupungukiwa au kuparaganyika kwa homoni ya estrogen. Lakini pia mwanamke anapokuwa katika manyonyesho, naye kipindi hicho homoni zake zinakuwa hazipo katika balance yake inayotakiwa katika hali ya namna hiyo. Lakini pia mwanamke anapokuwa ametoka kujifungua pia katika wilada yake, naye kipindi hicho homoni zinakuwa zimeparaganyika. Sasa basi, ikija kutokea baada ya uzazi wako umeshazaa huko, homoni zilishakwisha paraganyika kipindi hicho. Sasa unataka tena miaka miwili baadaye upate uzazi, uzazi unakuwa ni mgumu na kadhalika. Embu angalia homoni zako balance ziko vipi. Biidhnillahi tabaraka wa taala utaenda kukutana na dawa hii inaitwa hormones ili uweze kuondoshea mashakili ya namna hiyo. Lakini pia mwanawazuoni akasema ittibai nidhami ghidhaiya sayyi wa mamarisati riyadhiya alanifa allati tusabbibu inkhifadhi duratu duhunu fil jismi. Asema lakini pia vile vile mwanamama anatakiwa aangalie ulaji wake wa vyakula vyake. Ulaji wa vyakula vya hovyo hovyo nao unasababisha kuparaganyika kwa homoni za kike. Mathalan, Mama utamkuta anatumia chipsi, chipsi na yeye, chipsi, chipsi na yeye, chipsi mayai, chipsi mayai na yeye. Mayai yenyewe ndio hayo ya kibohora, sijui mayai ya namna gani hayo, ya siku mbili tatu tu ya mishana. Mayai ambayo ukiyavunja unakuta yana marangi rangi kibao, ambapo wewe ndio unatumia kila siku, ndio chakula chako. Na mavyakula mengine mengine haya ya ovyo ovyo ni mavyakula ambayo yanaenda kuondosha homoni zako katika hali inayotakiwa. Jichunguze katika hali ya namna hiyo. Ukiziona hizi sababu wewe kwako ziliwahi kukutokea au unazo, basi jua hizo ndio sababu zilizopelekea homoni zako kuparaganyika. Lakini kitu kingine cha mwisho ambao ni sababu ya mwisho mwanachuoni ameielezea, anasema baadhi anwa'i al-adwiyati ka adwiyati al-khusuba. Anasema mwanachuoni anasema na matumizi ya baadhi ya dawa watu wanazozitumia ni dawa ambazo zinazopelekea mtu kupata homoni zake kuparaganyika, na ili kuweza kuondosha tatizo hilo unapata dawa hii inaitwa Hormones. Itakuondoshea mitihani na matatizo ya aina mbalimbali kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, dawa hii ina michanganyo ya mimea mingi. Nimalizie kwa kufundisha sasa dawa hii ina michanganyo ya aina nyingi ndani yake. Kwanza kuna dawa inaitwa Kafu Maryam, iko ndani ya mchanganyo huu. Lakini pia kuna dawa inaitwa Kuhushul Aswad, inapatikana ndani ya dawa hii. Lakini pia ndani yake kuna dawa ya tatu inaitwa Ashabatu Damyal, inapatikana ndani ya dawa hii mchanganyo wake. Lakini pia ndani yake kuna dawa inaitwa Arqasus. Watu wamezoea arqasusi tu kwa wanamume wenye kunywa kahawa, la bali arqasusi ndani yake humu ipo. Lakini dawa aina ya tano ambayo katika mchanganyo huu imo inaitwa Zahratu Rabia Almasai, inapatikana ndani humu. Lakini ndani ya hii dawa kuna dhurra ambayo ni mahindi yale, inapatikana humu. Lakini ndani ya hii dawa kuna dawa nyingine inaitwa Fajal, iko humu. Lakini ndani ya hii dawa kuna dawa inaitwa Zanjabil, inapatikana ndani ya huu mchanganyo. Na ndani yake kuna dawa ya mwisho inamalizika tunaitwa Kamat, inapatikana ndani yake. Kwa hiyo mchanganyo wa hivyo vitu vyote vimetengeneza dawa moja hii ambayo ukienda kuitumia haina madhara, haina chemical za aina zote, na unaenda kurudisha hormone zako vizuri, hormone balances zinakaa vizuri. Kama period yako ilikuwa iko ovyo kwa sababu ya hormones, basi utakaa vizuri. Kama kizazi chako kilikuwa kikiuma kwa sababu ya hormone, basi hormone zako zitakaa vizuri. Kama ulikuwa unakosa hata ule ute wa uzazi katika jimai, basi kwa sababu tu ya hormones, basi ukitumia hii hormones zako zitakaa vizuri. Kama ulikuwa huna hormones ikapelekea mirija yako ya uzazi kuziba, basi ukitumia dawa hii hormones zako zitarudi vizuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema minna dua wa min Allahi alijaba. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu dua na kwake Allah ndipo panapotoka majibu yake Subhanahu wa Subhana. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga, nipende kukuambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri litakapokuwa likitoka, mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kuliona jambo hilo. Nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.